Katika video hii fupi nitakuonyesha namna ya kufanya promotion kupitia Instagram na Facebook bila kutumia njia ya malipo ya Mastercards. Sasa hivi unaweza ukatumia tu line yako ya Vodacom kupitia M-Pesa ukalipia tangazo lako kwenye Facebook au Instagram. Kwa hiyo nitakuonyesha platform zote mbili, yani Facebook na Instagram. Lakini tukianza na Instagram, assume tayari umesha login kwenye account yako, usha post, na post yangu ndio hii hapa ambayo nataka post. Kwa hiyo uta click hapa boost post, then ukisha click vitu vingine vinakuwa ni kama vile vile. Uta set goal, kwa mfano message you, kwa utaweka labda WhatsApp number, chat on WhatsApp, kwa save, utaenda next. Audience, let's say naweka Tanzania nzima, then next. Budget, let's say naweka $3 kwa siku 7. Kwa let's say $3 kwa siku 7. Kwa jumla itakuwa $21, ambao unaona hapo reach out ni watu 37,000 mpaka 98,000 approximated. Kwa hiyo nitaenda next. Then sasa ukishafika hapa utaona ile budget ambayo ni ya siku 7, yani siku tatu kwa, yani $3 kwa siku, unaona total ni $21, lakini sasa hivi kuna VAT, yani kodi ya serikali kwa total ambayo ni 3.78, ambayo jumla ni $24.78. Kwa sasa hapa by default njia ambayo wameselect ni hapa kwenye payment method, unaona ni Visa, yani Visa Mastercard. Kwa mimi nita change. Kwa hiyo nita change ili kuselect njia ya M-Pesa, yani nilipe kupitia line yangu ya Vodacom. Kwa nita click hapa M-Pesa hii option. Sasa hapa unaona kabisa wamekuambia kwamba this payment method can only be used to add funds. Hii inamaanisha kwamba hii njia ya kupitia M-Pesa ni kwamba yenyewe sio kwamba hapa ndio utakuwa unalipia promotion yako, yani tangazo lako, lakini hii inatumika tu ku add funds, yani unafanya prepayment, yani malipo kabla ya service. Kwa hiyo hii ni njia ambayo wewe utakuwa tu una deposit kiwango ambacho utataka kuwa unakitumia kufanya promotion. Kwa mfano unaweza ukaweka kiasi kikubwa afu then ukawa unatumia kidogo kidogo. Kwa hiyo kiasi ambacho kitakuwa kinatumika kitakatwa, ambacho kitabaki kitabaki kwenye akaunti yako ya advertisements. Kwa hapa nikiselect hii sio kwamba nalipia, lakini nitakuwa tuna add funds kwenye akaunti yangu ya Instagram, yani akaunti yangu ya Meta Ads. Kwa nita set as default. Hata nikija mara ya pili yenyewe ndio itakuwa selected by default. Kwa hiyo unaona hapa wananiambia amount to add, kwa naweka amount ya ku add kwenye account yangu. Kwa mfano pale jumla na promote kwa $21 na ile VAT dola 23 point ile 78, lakini hapa unaweza ukaweka hata $50, $100, kiwango chochote ambacho utataka kiwe kwenye account yako, afu then hata kama utafanya promotions zingine utakuwa kinakatwa hapa. Lakini hapa naweka tu tuseme $25. Sasa hii njia ya kuadi kupitia M-Pesa, yani kupitia mtandao wa Vodacom, yenyewe ina advantage kubwa. Moja, huwa inasaidia sana issue za payment due, kwa sababu hii hata hapa nikiproceed utaona itanionyesha kiwango ambacho nachotakiwa kulipa kwa pesa za Kitanzania, ni Tanzanian shillings, lakini pia hata makato yake ni madogo, yani hata ile conversion rate iko vizuri. Kwa nitaenda next kuhakikisha kiwango ambacho kipo kwenye account, yani kiwango ambacho na deposit hapa kiwe ni sawa au zaidi ya kile ambacho utaenda kupromote ili usibakie na deni. Kwa mfano kwa nimeona $23, lakini hapa nimeamua mimi niweke tu $25, nitabaki na pesa nyingine kwenye account yangu. Kwa hata ningeamua kuweka $30 au $40, next time nikatumia tena $20, si okay. Kwa hiyo itafungua web page. Kwa hiyo unaona kabisa ile $25 ni sawa sawa na 67,400 hivi, ambao unaona kabisa conversion rate wamesema hapa dola moja ni sawa sawa na 2600, almost 2700.
Kwa hiyo utaweka namba yako ya M-Pesa hapa, hizi country codes 255 kontaza na 7, yani kama 0762580875. Kwa utaondoa sifuri kwa sababu tayari ishaanzia huko country code, utaanza tuna 7. Kwa uta pay by M-Pesa. Kwa utakuwa prompted, itakuja prompt ya kuingiza namba ya siri ili kuconfirm hii transaction kwenda Facebook Ads. Kwa hiyo ukiingiza namba ya siri uka send hapo kwa confirm, hela itaingia kwenye akaunti yako ya advertisement. Kwa hiyo hata kama utarudi hapa, hata kama utarudi utakuta hapa imekuwa yani ile prepaid amount, utaona ile dola 25 iko hapa. Kwa hiyo utaweza kuendelea kuboost post. Kwa hiyo na Facebook, let's say either unatumia Facebook Lite au hata kama ni official Facebook yenyewe, utaingia kwenye akaunti yako. Kwa mfano hapa akaunti yangu ni Hashim Seki, lakini kwenye Facebook yenyewe haupromote au hauboost post kupitia account, unatumia page. Kwa hiyo account yangu ya Hashim Seki nina page kadhaa nimezicreate, ambazo kuna hii hapa Swahili Epic ambayo ndo naitumia kufanya advertisement. Kwa hiyo naweza nikatafuta post ambayo nataka let's say nifanyie promotion. Kwa mfano hii hapa, kwa nita click boost posts. Kwa vile vile nataka labda get more messages kama goal hapa, messaging app, so nimeweka WhatsApp number. Pia unaweza kuweka na Instagram kama tangazo lako pia unataka watu kama litenda Instagram watu wanaweza wakakudm kwenye Instagram na Messenger. Vitu vingine vile vile area unaweza kuweka Tanzania, age hapo 18 mpaka 65. Placements kwa unaweza ukaset ukiwa unatumia Facebook, unaweza ukaset pia labda tangazo lako unataka lionekane kwenye Instagram. Kwa unaweza katika hapo na Instagram pia na Facebook yenyewe kwa budget hiyo hapo. Kwa ukija hapa sasa kwenye payment details, chini hapa payment method utaona hii arrow kwenda kulia. Kwa uta click hapa hapa, njia ambayo imekuwa selected by default ni Visa, Mastercard. Kwa mimi nita change, nita click hapa ni select njia ya M-Pesa. Kwa uta select M-Pesa set default, kwa kitakuwa ni kitu kama kile kile ambacho tumeona kwenye Instagram. Kwa utaingiza amount, let's say nataka ni deposit labda dola 10 kwenye Facebook nitumie kufanya advertisement, labda kama nitatumia hata dola 5 au nitatumia dola 10 yote, lakini hii inakuwa ni amount ambayo nimei prepaid, yani nimeiweka kabla hata kufanya promotion. Kwa ni vile vile uta open M-Pesa ambapo utakuwa directed kwenda kwenye web page. Kwa utafanya kitu kama kile kuingiza namba ya siri 762 762 68 08 75 75, then utapay. Kwa hiyo ukipay hivyo utakuwa prompted kuingiza namba ya siri confirm hii transaction. Kwa hiyo hii pia ndio namna ambavyo unaweza ukafanya advertisement kwa kupitia njia ya M-Pesa bila kutumia Mastercard, kwa kutumia Facebook na kama tulivyoona pia kwa kutumia Instagram.